Wangapi wanasema Esther, sasa kura zetu tunakupa zote? Wangapi wanasema diwani, kura zote unazo? Mungu wa mbinguni awatangulie. Mimi nimeamua kuomba kura, sijatumwa na mtu, lakini nilikuwa nimekaa kimya. Sasa mtu mmoja akaniambia, sasa unakaa kimya? Nikaona kwamba shetani ndiye ananiambia nikae kimya, na napenda Chama cha Mapinduzi sana. Nikaamua kuondoka. Leo nimetembelea magereji kama 4. Kuna gereji moja ina wanafunzi 200 na wote walikuwa mtaki mama, na wote walikuwa mtaki Esther. Ni gereji ya Maricha. Nimekwenda pale leo kwa mara ya kwanza, wote niliitiwa. Ulikumbe wewe unajua, wameshangilia sio kawaida, na wameniahidi na wameniambia wao watatoka mmoja mmoja, watakwenda niwatumie fuso. Na tulikuwa na Waitara naye alikuwa ananisikiliza pembeni. Nikawa wakaniambia uje hapa utuchukue, tutapiga kura. Nikamwambia wote mmejiandikisha wapi? Wengi wamejiandikisha mjini. Lakini nikatoka hapo nikaenda NBC. NBC nikakuta wafanyakazi wanasema sisi hatujaomba kura, wewe ndio wa kwanza. Nikaenda NNB wakaniambia namba 3, kwa sababu umekuja tunakupa kura. Ona hata pale ambako Nyamsiki anafanya na ndugu yake Esther Matiko, wafanyakazi Nyamsiki na wafanyakazi 30 pale, lakini hawajaomba kura. Mimi ndio nimekwenda kuwaomba leo. Lakini nikaingia stendi. Stendi ilikuwa namchukia Esther wanamzomea, lakini mimi leo nimeongea nao wale wanaouza viazi, wakaniambia kwa sababu wewe umekuja na wewe ndio tuleta hapo kwa mwenyekiti wa mkoa, tunakuahidi pita na Esther hapa siku amzomea, tutamshangilia sasa. Kwa ndugu zangu, tuendelee tujiandae na kura na muhakikishe mama anashinda Oktoba, na muhakikishe sisi nao tunapata watu kule, tuhamasishe watu waende wakapige nini kura. Na Mungu wa mbinguni awabariki mnapoendelea kwa mwenyekiti na kushukuru sana. Mungu akubariki. Nitawanunulia chai hapa ya saa moja chai. Hizo natoa. Mwenyekiti, hizo ni zangu, sijapewa na mtu.